Siku ile kulipokuwa jioni, Yesu aliwaambia, "Na tuvuke mpaka ng'ambo." Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwako katika shetri amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, "Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia?" Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, "Nyamaza, utulie." Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, "Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado?" Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, "Ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii?" Neno la Bwana. Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia. Tumsifu Yesu Kristo. Vijana, heri kwa sherehe yenu. Safi, huwa napenda sana nikiona mmechangamka kama mmeoga ndimu namna hii, inavutia na kuleta baraka. Kama nilivyosema katika utangulizi, tupo katika Dominika ya 12 ya mwaka B. Masomo yetu yanatualika kuto kukata tamaa hata kiasi cha kuhasi imani yetu katika dhoruba ya maisha. Hulka ya mwanadamu daima anapokumbana na matatizo, anapokuwa katika mateso, anapokuwa katika dhiki, na anapogeuka huku na huku, hakuna wa kumsaidia wala kumtetea, anakosa uvumilivu na kukata tamaa, hata baadaye kuona kwamba hakuna Mungu. Lakini daima Mungu yupo pamoja nasi, ila inategemea namna gani unamshirikisha dhoruba yako hiyo katika au tabu au dhiki. Ayubu alikutana na madhila mengi maishani mwake ambayo yalikuwa ni sehemu ya kujaribu imani yake, kujaribu uvumilivu wake, kujaribu tumaini lake kwa Mwenyezi Mungu. Lakini madhila hayo yaliyomkuta, aliendelea kubaki mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu. Yaani alitambua kwamba katika wote hata wakimwacha atabaki mmoja ambaye atamtetea, ndiye Mwenyezi Mungu pekee. Hivyo tusikose kumsadiki Mungu pale ambapo tunakutana na dhiki, mateso, mikosi, adha na kukataliwa na watu. Wala usijisikie mpweke, wala usijione kwamba huna mtetezi. Mtetezi wako anabaki Mungu. Kumbe katika Injili tumesikia mazungumzo ya Yesu na mitume wakiwa ndani ya chombo cha kusafiria juu ya maji.
Na chombo hicho kinapatwa na dhoruba kuu ya upepo na mawimbi, kinakipiga chombo kile, kinaanza kujaa maji, na mitume wanaingiwa na shaka na hofu. Inakuwaje sasa kama chombo kimeruhusu maji, kitachofuata ni nini? Ni kuzama, ni kuangamia, ni kupotea. Ndio maana wanamwamsha sasa Yesu na kumuuliza, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Injili ya Marko sura ya 4 aya ya 38c. Na Yesu anaamka na kuikemea ile dhoruba na kuyaambia mawimbi, tulia, na kukawa shwari. Ndugu zangu, kila mwanadamu hupatwa na mawimbi katika maisha yake. Wakati mwingine dhoruba tunazozipata hutupelekea wengi wetu kukata tamaa, kuona hakuna msaidizi. Ni wazi duniani mna shida nyingi na misukosuko mingi ya maisha. Mfano, yapo mateso ya mahusiano yanawakumba wengi, wanakonda mpaka wanakuwa kama nguzo ya umeme kwa sababu ya mawazo, masikitiko, kuona kama anaonewa, na baadaye anakata tamaa. Na tunashuhudia mahusiano yanavyoua wengi katika ulimwengu wetu wa sasa, hasa vijana na umri wa kati. Tunasumbuliwa sana na dhiki hii. Wapo ambao wanateswa na vifo. Familia hiyo unaona misiba kwa mwaka mitatu, minne, mitano, mpaka unasema kwani Mungu ameamua kuja kuvuna kwenye familia yetu? Wengine wanateswa na magonjwa, wanakaa miaka na miaka udini, mpaka hata wauguzi wanafika wanasema, jamani, kwani Mungu kwani asimchukue mgonjwa huyu? Ni kukata tamaa. Wengine wanakutana na dhiki ya kunyanyaswa, manyanyaso ndani ya familia, baba anamnyanyasa mama au mama anamnyanyasa baba, ni dhiki. Mpaka baadaye hata ndoa zinavurugika. Yapo mengine ya kudharauliwa. Mtu unaona unadharauliwa tu, hakuna ambaye anakupaisha hata kidogo, daima anakushusha tu. Na wengine wapo kwa ajili ya kupanda katika mabega yako, wawe juu juu kama kizibo cha shampeni, waonekane wao tu. Wapo wengine wana dhiki ya kutopendwa, anaona yeye anachukiwa tu, akihama kijiji hiki aende kijiji hiki, akikaa kidogo wanamchukia tu. Ni dhiki ambayo anakutana nayo mwanadamu. Lakini katika hayo yote, leo Kristo anatutaka tutambue kuwa yeye yupo pamoja nasi katika madhila hayo, mahangaiko hayo, mateso hayo na dhiki hizo. Kristo anatutia moyo. Kama tunamtegemea yeye kweli, tunamtumainia yeye kweli, hawezi kutuacha tuangamie, hawezi kutuacha tupotee. Anachotaka kutoka kwetu tumwamshe, kama walivyofanya mitume, walimwamsha.
Je, wewe unavyokuwa katika dhiki unamwamsha nani? Tulio wengi tunatafuta mchawi nani, hapa pana mkono wa mtu, badala ya kumwamsha Yesu, badala ya kumuita Yesu, badala ya kumshirikisha Yesu, tunashirikisha waganga wa kienyeji, tunashirikisha watu wasiofaa, na baadaye yanakuwa matatizo makubwa zaidi. Kristo daima anayachukua mahangaiko yetu na hatimaye tunapata ushindi ukimpa nafasi ya kwanza. Tujifariji kwa maneno ya Mzaburi, Zaburi ya 118 aya ya 6 inayosema hivi: nikiwa na Bwana mtu atanifanya nini? Ukishajiweka mikononi mwa Bwana na daima upo na Bwana, hakuna mtu wa kukusumbua, hakuna jambo la kukushinda, hakuna jambo la kukuhangaisha, ila unapaswa kuwa na uvumilivu, subira na tumaini katika yeye ambaye unamwamini, yeye ambaye unamtegemea, na utafanikiwa. Ndivyo alivyofanya Ayubu, ndivyo alivyofanya na wengine. Hata Petro alipokuwa anatembea juu ya maji, alipoambiwa mtumaini yeye, alionekana anatembea kweli, kwa sababu amemtegemea nani? Kristo. Kalisikiliza neno la nani? La Kristo. Kwa hiyo maneno yake Kristo yatutie nguvu katika mioyo yetu iliyopondeka, inayosononeka, inayobabaishwa, inayohangaishwa na mambo ya kidunia. Vikwazo vipo ambavyo vinaturudisha nyuma, tusiweze kumsogelea Yesu. Yapo mambo mengi ambayo tunakumbana nayo yanarudisha hata imani yetu. Kinachotakiwa ni uthabiti na uvumilivu. Kulikuwa kuna mama mmoja alikuwa anawahi misa ya saa 12 asubuhi akasali. Mama yule ameondoka vizuri, na ilikuwa kipindi cha masika. Anavyopita barabarani na ilinyesha mvua, akawa haoni vizuri, giza. Sasa akasema nipite upande huu ni mzuri, kumbe anapita ni maji yametulia tu. Kapita pale chapa chapa, kachafuka. Angekuwa mtoto wa kiume kajipukuta tu kaenda zake kanisani. Sasa kwa vile ni wa kike, ilibidi arudi akafanye nini? Akabadili. Akarudi akaenda kubadili. Anavyorudi tena akasema nipite upande huu. Kupita upande huu anakutana na tope, chubwi, kiatu kimechafuka. Sasa leo mkosi gani huu? Hakati tamaa, hebu nirudi nikabadilisha. Arudi kabadilisha na viatu, anakuja tena akakutana na mtu ameshika taa, akamwambia hebu nikusindikize, nimeona umepata shida mara mbili, unaelekea wapi? Akasema kanisani. Asa twende. Akamuonesha njia vizuri mpaka akafika mlango wa kanisani. Alipofika mlango wa kanisani akamshukuru kwa ukarimu, sasa nakushukuru, tuingie tusali. Asa hapana, mimi siingii, mimi kwa sababu ni shetani. Ulipokuwa umeanguka mara ya kwanza nilikuangusha mimi, nikaona umerudi hujakata tamaa, ukaenda kubadili, na ulivyobadili ukawa unakuja, Mungu alisamehe dhambi zako zote. Nilivyoona amekusamehe dhambi zako zote, nikasema nikuangushe mara ya pili, nikakuchafua tena mara ya pili. Ulivyorudi ukukata tamaa, ukawa unakuja tena, unaendelea na safari yako kwenda kanisani, umebadili, nikaona Mungu amesamehe dhambi za ndugu zako wote. Nikasema sija, nikakuangusha mara ya tatu, Mungu akasamehe dhambi za kijiji kizima. Kwa hiyo nikakusindikiza mpaka kanisani. Kwa hiyo endelea na maisha yako. Kwa hiyo ndugu zangu, katika maisha ya kiroho, maisha ya kiimani, usikate tamaa unavyokutana na madhila, Dhiki, adha, mateso, shida na kadhalika. Kwenu vijana, mmepata wasaa mzuri wa kutafakari mustakabali wa maisha yenu kwa siku hizi nne. Basi mkumbuke Bwana Mungu wako ungali kijana, yaani kabla hujazeeka, jitahidi kumkumbuka mara kwa mara Mungu wako ili akusaidie. Uwe mtu mdogo lakini uliokomaa katika kuishi na wenzio. Mara moja watu waone dalili kwamba unaweza kufanya kitu, kwa sababu umekomaa kifikra, umekomaa kiutendaji, umekomaa kiutu. Watu wataona kitu chema kutoka kwako na watakutumia. Kifupi, ionekane kwamba unaweza kushughulikia matatizo yanayoweza kujitokeza pale ulipo. Pia upende mwili wako, wala usiufanyie uhalifu mwili wako, wala usiutelekeze kwenye uchafu mwili wako. Ni hekalu la Roho Mtakatifu, ndio mtaji wako wa baadaye. Kwa hiyo usiuchezee ujana wako. Kumbuka kwamba umedhaminiwa mwili na yule aliyekuumba, akitambua wewe ni mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Hata kama una sura kama unapuliza moto, lakini wewe ni mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Uthamini mwili wako, upende mwili wako, usiruhusu uchezewe mwili wako. Mtazamo wa kidunia sasa hivi unaona unakoelekea, hasa kuharibu namna yetu ya kufikiri, namna yetu ya kutenda kwetu sisi vijana. Kugeuza miili yetu kutumia katika mambo yasiyokuwa na faida, ambayo ni hasara. Kushirikishwa katika matendo ya ushoga, matendo ya usagaji, na huko wanamwaga hela nyingi sana sasa hivi. Ukiwaambia nataka kujenga kanisa hawakupi fedha, ila ukiwaambia nina mashoga matano hapa yamekaa, watakupa fedha. Nina masagaji 20 yako hapa, watakupa fedha. Hata ukitaka milioni 500 watakupa. Lakini lengo lake nini? Ni kupoteza tumaini lenu nyinyi vijana, ni kupoteza hadhi yenu nyinyi vijana, ni kupoteza utu wenu nyinyi vijana, na baadaye mnakosa kizazi cha kuendeleza taifa letu. Kama mkiwa mashoga matupu, atazaliwa mtu? Mkiwa masagaji matupu, atazaliwa mtu? Ni kupoteza na kufifisha kizazi. Basi ewe kijana, heshimu mwili wako, utunze mwili wako, usiruhusu mambo ya kijinga yatawale na kuchafua mwili wako. Tumsifu Yesu Kristo.